Haya, maswali yako. How do you handle huyo mwanaume wa Kijerumani? Anauliza Fatma Juma.
Ananiuliza mimi kwamba
How do you handle hao wanaume wengine na wao wa Kijerumani wanapotaka kumuoa mke wako?
okay. Unajua moyo wa mtu ni kichaka. Moyo wa mtu una siri nyingi sana. Kitu cha muhimu kwenye maisha ya ndoa ni kuhakikisha mke wako anapata amani na furaha.
Kabisa.
Yakitimia hayo, nje hata aje malaika, kwa mke wako atakuwa ni kituko. Na ndio maana hata maua hapo yamesema amani na upendo.
Naam.
You understand? Kwa hiyo the only way ya kuhandle pressure za nje zozote zile ambazo zinaweza zikaharibu ndoa yangu ni kuhakikisha kwamba mke wangu ana amani na upendo. Yeye mwenyewe kama mtu mzima automatically kila kitu cha nje kitakuwa kina nafasi tena. Yes.
Sawa, kama una maswali kwako endelea, alafu na mimi nitaendelea na ya kwangu at least kwa dakika kama 15, alafu nikupishe uende ili nifanye lavidavi.
Mimi sina maswali isipokuwa nina ahadi.
I mean maswali ambayo watu wanauliza.
Yeah. Sasa inabidi nisome nione hapo.
Ahadi gani ulikuwa nayo wakati unatafuta maswali?
Unajua ni vyema ni kuahidi tena upya kama nilivyokuahidi siku na kuoa baadhi ya vitu mbele ya jamii, itatusaidia sana kesho na kesho kutwa. Tukienda kombo hivi vitu vinabakia, mimi ndo nitakuwa nilikosea mwenyewe tena.
Ni mtu gani ambao unamshukuru labda anayekusaidia kwenye suala lako la ndoa? Anauliza Aidaeli Manka Zamaradi.
Zamaradi. Zamaradi. Chief Kiumbe. Yes. Hao watu wawili ni watu wangu wa karibu sana kwenye hili jambo langu. Zamaradi Mketema, Chief Kiumbe the big boss, ni watu ambao wako na mimi sana kwenye ndoa yangu. Mazungumzo yetu mengi sana ni kuiongelea hii ndoa, kuhakikisha mambo yanakaa sawa, nifanye hivi nisifanye kile. So hao watu wawili bless kubwa kwao.